Unaambiwa bwana, kinachoendelea kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Nandy ni issue ambayo iko sensitive kweli kweli, na hii issue ambayo inaendelea ndio iliyosababisha Hamisa kutokuonekana katika harusi ya Nandy. Hujamuona kwenye send off, hujamuona kwenye harusi wala katika kibao kata wala kwenye kitchen party, lakini kuna balaa zito kweli kweli ambalo linaendelea. Unaambiwa Billnass ambaye ndio mume halali kabisa wa Nandy kwa sasa hivi alishawahi kuingia kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto na ilikuja kuwa balaa kweli kweli, maana wakati Hamisa yuko na Billnass, wakati huo huo Billnass yuko na Nandy. So Nandy aliweza kugundua na mwisho wa siku ikaja kuwa vita ya chini kwa chini ambayo haikwenda kwenye mitandao, haikwenda viral, lakini ilikuwa ni vita ambayo watu wachache walikuwa wanaweza kuifahamu ama watu wachache wa karibu wanaowazunguka wasanii hawa waliweza kuifahamu. Sasa unaambiwa bwana Hamisa baada ya kuelezwa ama kuzungumza na Nandy alimjibu vibaya kipindi hiko kwamba wewe unaniambia nini bwana, kwani amekuoa? So mambo yalikuwa ni mengi sana, na ndio maana bifu lao limedumu na mpaka leo hawajaweza kusameheana. Nikikukumbusha tu ni kwamba Gigy naye alishawahi kunukuliwa akisema kwamba hampendi Nandy kwa sababu alishawahi kugombana, lakini waliweza kusameheana na kwenye harusi tumemuona, na mpaka kwa Rich Auntie akaenda kuchukua zile dola, alienda kuomba of course. Wakati Rich Auntie alikuwa anamwaga madola pale, Gigy akaona nakosaje kwa mfano, akajichetua akaenda akapewa dola 200 pale, akarudi akakaa zake akatulia. Sasa baada ya hayo yote kutokea, Gigy ameweza kusamehe na amehudhuria katika harusi, lakini kwa upande wa Hamisa Mobetto imekuwa ni ngumu sana kusameheana wawili hawa, kwa sababu hata ukiangalia tukio lenyewe linamhusisha mtu ambaye alisababisha wagombane, na ndio maana imekuwa ngumu pia Hamisa kuweza kufika eneo la tukio. Lina ameshawahi kudate na Billnass, lakini tumemuona ametokea kwenye send off. Ametokea kwenye send off na wameishi maisha vizuri tu hapo ya kwenye send off, mpaka send off imeisha kwa usalama kabisa, hakuna lolote baya lililotokea baina ya mtu na ex wake. Lakini hii yote imetokea ni kwa sababu Lina na Nandy wana mawasiliano mazuri, hawana ile kinyongo. Lina alisha move on na mahusiano yake mengine, so haoni sababu ya kumnunia Nandy eti kwa nini ameolewa na ex boyfriend wake wakati yeye hana mpango naye tena, na hii ndio maana ameamua hata kwenda kuhudhuria katika hiyo harusi. Lakini pia ameweza kuhudhuria pale kwa sababu Nandy anakuwa bosi wake katika part time job ambayo ni ya kwenda kuperform huko katika Nandy Festival. So ukimnunia bosi utaishije mjini sasa? So Nandy na Lina wanafanya kazi pamoja na wanaishi vizuri, wanafurahi pamoja, japokuwa Lina aliweza kutoka na Billnass katika kipindi cha nyuma. Sasa jiulize swali moja jepesi tu, kwa nini Lina ni ex wa Billnass na aliweza kufika katika shughuli ya ex wake, lakini Hamisa Mobetto ni ex wa Billnass lakini hakuweza kufika katika harusi ya ex wake? Hapa ndio ujue kwamba kuna tatizo mahali. Hamisa amesha experience kuibiwa boyfriend na yeye sasa hivi naona roho yake sasa imeshakengeuka na anaona kila anachokifanya ni fresh tu. Tukikumbuka kipindi kile ambacho alikuwa ndo ametoka kumzaa mtoto wake yule Fantasy, amefikisha kama miaka 2 hivi, mpenzi wake ambaye ndo baba mtoto aliweza kuachana naye na akahamia kwa Lulu. So Hamisa alipata maumivu makali sana kipindi kile. Huenda hayo ndio anampelekea na yeye kutokujali kitu kingine chochote juu ya kuharibu mahusiano ya mtu mwingine. Pia nikukumbushe sasa hivi imeshasemekana kwamba Hamisa ametoka na Vunja Bei, lakini pia mnajua kwamba Vunja Bei anatoka na mheshimiwa, na hata ile mimba ya mheshimiwa ni ya kwake. Mimi jamani naogopa kufungwa, so siwezi kumtaja ni mheshimiwa gani, lakini ninapozungumzia mheshimiwa I hope nyinyi wenyewe mnanielewa. Mheshimiwa ambaye pia alishawahi kudate na Diamond Platnumz enzi hajapewa uheshimiwa, Mheshimiwa ambaye alikuwa kwenye industry ya urembo, lakini mheshimiwa ambaye alikuwa na kiwanda cha nywele. Nafikiri mtakuwa mmenielewa. So mheshimiwa ana mimba ya Vunja Bei na Hamisa ameshawahi kutoka na Vunja Bei. So Hamisa ni yani ni anaingia na kutoka anapojisikia na wala hajali lolote, yani hajali kitu chochote kwamba huyu mtu ana mahusiano yake mengine. Ya Hamisa akiitwa bana, ili mradi kuna hela ndefu basi hawezi kukataa, kwa sababu kama ni maumivu ya mapenzi na yeye mwenyewe pia ameshayapitia, so hawezi kuwa na roho ya huruma kuwahurumia tena watu wengine eti kwa sababu ya vitu vingine. Hiyo kitu naona kabisa sasa hivi Hamisa hanayo kwenye roho yake. Na basi nikujuze tu kwamba Nandy na Hamisa hawana maelewano mpaka leo hii.
Japokuwa Nandy ametajwa kuwa moja kati ya wasanii mwenye beef na watu wengi, yani wasanii wengi wengi wana beef na yeye kutokana na mambo yake ya tamaa tamaa, yani anaweza yani mambo ya kazi mara nyingi amekuwa akimgombanisha na wasanii wengine. Lakini pia hili hata Gigy aliwahi kulizungumza kwenye hiyo interview yake, akasema kwamba Nandy bwana ni mtu ambaye kwenye masuala ya deal anaweza akakuzunguka upo hapo hapo, na ndio maana maybe akagombana na Mwijaku siku za hivi karibuni. We never know, kwa sababu sisi hatukuwepo eneo la tukio, lakini unaambiwa katika deals Nandy ni mpare mpaka mpare tena, kwa sababu anaweza akakupiga na kitu kizito kichwani na wewe uko hapo hapo. So hii ndo inamfanya gombane na watu wengi sana. Kati ya watu ambao Gigy aliwa mention katika list yake kusema kwamba Nandy amegombana na watu wengi, aliweza kumtaja Lina pamoja na Masha Love kwamba tayari hawa watu Nandy hana mawasiliano nao mazuri kutokana na mambo ya kikazi, na maana swala la hela bwana Nandy linamtoa uaminifu. Lakini Mwijaku katika voice note zake naye pia alishawahi kusikika ama kukarilika akisema kwamba wewe ndio maana unagombana na kila mtu na unawapeleka watu kuperform Nandy Festival alafu huwalipi vizuri. Kumbe hizi ndio tabia zako. Nafikiri unaweza ukaona sasa hapo Nandy ni kwa namna gani alivyokuwa mbahili kweli kweli mpaka katika haki za watu. Lakini tukirudi kwa Hamisa Mobetto hapa, sidhani kama wawili wanahitajiana sana, kwa sababu wanafanya vitu ambavyo viko tofauti tofauti, yani wako kwenye industry tofauti. Mmoja ni mwanamitindo na mwingine ni mwanamuziki. Na endapo mwanamuziki atataka nguo, basi wanamitindo, madesigner wako wengi, manake Hamisa yeye ni mwanamitindo sio designer, eh? Hivi kuna utofauti kati ya designer na mwanamitindo, eh? Yeah, so mtu kumdesign mwanamuziki wapo wengi, wapo kina Noeli, wapo kina Martin Kadinda, wapo watu wengi wengi, lakini Hamisa yeye anatengeneza nguo anaziuza. Kwa hiyo hawa watu hawahitajiani sana pengine, na ndio maana Nandy ameamua kumfungia vioo moja kwa moja, hataki tena mazoea na yeye wala hataki ukaribu na Hamisa Mobetto. Maybe anahisi wasije kaja kupasha viporo hawa watu huko mbele, alafu ikaja kuwa shida, kwa sababu kama Nandy atakuja kuwa ataweka tena ukaribu na Hamisa na kusema kwamba amemsamehe, vipi baadaye akianza kuwasiliana tena na mume wake halali Nandy, ambaye ni ex-boyfriend wa Hamisa Mobetto, ambaye aliweza kumuiba ama aliwahi kumuiba kutoka kwa Nandy wakati anajua kabisa kwamba huyu mtu anatoka na fulani, naye akaamua kupita naye. So Nandy huenda kawa anaogopa sana hii kitu, na ndio maana ameamua kujiweka mbali na Hamisa, lakini pia amemweka mume wake mbali na Hamisa, japokuwa amemweka karibu na Lina. Sasa sijui hapo unamweka swala na Simba eti kwa sababu ni mashemeji, unadhani labda kinaweza kisitokee kitu. We kakwambia nani? Unaweza kuja kupasha vipolo kwa sababu hakuna kipya wala hakuna kigeni kwa upande wao. Hayo ni maoni yangu, lakini sio sheria, eh? So mimi sina la ziada, lakini nikukumbushe kuendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Wala wapenzi wa movie, tuna channel inaitwa Bongo Movie Nyarugusu. Hii ni wadhamini wetu wanaodhamini vipindi vyetu. So make sure unaenda kule na kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili tuweze kwenda sawa kabisa. Usiache kubonyeza alama ya kengele itakayokuwa inakusaidia wewe kuweza kupata notification kila wakati ambao tutakuwa tunakwenda hewani. Sina la ziada. Bye bye.